Shalom, shalom wapendwa wa Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Ni mie tena wenu Shagayo Byankuba. Kuna ujumbe fulani ambao nauleta kwenu, ujumbe ambao Mungu amenionyesha. Tuombe kwa jina la Yesu Kristo. Mtakatifu Mungu na heshima pa mbingu, ninakuinua na linua jina lako Mungu. Baba, nasema asante kwa kunipa muda na katika mana huu. Asante kwa kuniwezesha Bwana, asante kwa maana wewe ni mfalme wa falme, Mungu mwenye uweza. Baba, ninakuhitaji, nakuhitaji mahali hapa, naomba usimame pamoja nami. Mungu, naomba uniwezeshe, usiniache kama la kunipitia Bwana. Hakuna Mungu kama na Mungu wa Israeli. Baba, naomba na kuamini Yesu, acha jina lako litukuke, acha wewe njoo usemeke hapa, isiwe miwe, acha wewe njoo uonekane, Mungu wa ajabu, usiniache kama la kunipitia, naomba na kuamini. Asante kimbilio, asante mwambangu, naomba hivi, amina. Ya tutaanza na nitapana somo katika kitabu cha Isaya, kitabu cha Isaya 4, Isaya 4 sura yake ya kwanza. Sikia Isaya anatuambia nini? Isaya 4, Isaya 4 mstari wake wa kwanza. Tusome kwa jina la Yesu. Na siku hiyo wanawake saba watamshika mwanaume mmoja wakisema, tunakula chakula chetu na tunavaa nguo zetu wenyewe, lakini tuitwe tu kwa jina lako, utuondolee aibu yetu. Amena, amena. Ujumbe ambao niko nayo leo ndugu yangu, nilitaka kuongea kama kuko pastere mwenye Mungu alinionyesha. Mungu alinionyesha huyo pastere, akanionyesha gisi, yani hana mwenendo wa mzuri, hana vitu vya mzuri, hapana. Hana njia za mzuri, ni pastere na pia ni mwimbaji. Sasa akafanya nini? Kuko habari yenye nilimwambiaka, akanambia kama yeye hawezi enda kufanya huduma huko. Nikamwangalia, kisha nikakia kumuona iko na anapakala, kumbe anapakalaka rouge à lèvres. Ni mwanaume haiko mwanamke, anapakalaka rouge à lèvres. Wakati nilikia ona ile rouge à lèvres, ni Mungu alinionyesha yeye mara pili, yani wananijongezea karibu juu nione mzuri mzuri. Sasa niliona ile nikawakia niko naishiwa. Kama nilisoma ili neno la Isaya, ni hao wanawake, ni hao mapastere wa uongo, hao mapasta wa uongo ambao wako wanasimama kuhubiria watu, kuambia watu maneno, wanageuza maneno, wanageuza mabaya kwa mazuri, na watu bado wanaendelea kuwafata. Nasema hii neno kwa sababu yani wengi wanakamata, wanatumikisha jina la Yesu. Njoo yenye anasema seme watakula chakula chao, lakini limuradi akuwe tu na jina la Yesu. Yesu njoo huyo Bwana mwenye hao wanawake saba ambao wanasemewa katika kitabu cha Isaya. Ndio ya yenye tuko tunaona saizi. Maana unaona mtu anaimba anatia jina la Yesu na kumbe hamwimbie Yesu, kumbe anaimba vitu vyake. Mpaka Mungu akupatie ufahamu wa kujua. Mungu akakia tena kunionyesha mwingine tena, naye ni mwimbaji tena naye ni pasteri. Mungu akanionyesha gisi anakwaga yani anabudu mwanamke kuliko Mungu. Niliona wengine walikuwa mkazi, yeko nenda anafuatana kwenye bibi yake iko. Ye iko na observe, iko njoo anaangalia. Olea kusema anani afatilie benye bengine wako wanafanya, yeye anabaki anafanya benye akili yake na mtuma. Nikakiona anakamata mianzi akaenda maki bibi yake alikuwa fasi mwa hivi mianzi, nadhani wengi wetu wanajua mianzi. Wanakamata mianzi anatia yulu pale kwenye bwana bibi alikuwa anaikala. Maki yeko nenda anachungana na mwanamke. Huyo mtu ni pastere, sorry, na huyo mtu ni mwimbaji. Alafu sasa niliona tena ile nikaona Mungu wangu. Ya unaona kama yeye kazi yake haiko mubia Mungu. Yaani yeye anatumikisha naye jina Mungu tu.
Lakini haiko, nadhani kuma video za mbele venye wananifataka wanasikilizaka balisikiaka gisi niliweza ongea juu kuhusu ba faux pasteur. Njo itena ujumbe yenye mimi nakia nayo leo kukwambia wewe dada, wifo kuomba Mungu sana akupatie directive, wapi njo utaenda, kwa nani njo utaenda, nani njo anastahili kukua nani, kukua kiongozi wako, kwa sababu kwenye kiongozi anaenda na njo kwenye nawe utaenda. Usijue tu akifanya aksida na utadumbukia ndani. Hakuna huko na wapastiri wengi hawahubiri tena zambi, inaweza kuwa ni yani ni mambo ya kawaida, anaona kihubiri zambi watu watawaenda, na ilfo kuomba Mungu sana jua kupana kukupatia directive. Mungu atusaidie sana. Jina la Bwana libarikiwe, wa ndugu zangu. Ya tuko katika siku za mwisho, siku za hatari, siku za nguvu, siku za nguvu sana. Kuna jambo lingine lenye Mungu alinionyesha, ili sio la wapasteri, lakini ni ungine ufunuo ambao Mungu amenifunulia. Nilikuwa naenda, nilikuwa naona sasa niko nasafiri, nikaona gisi niliingia mahali, niliona sasa ni duka wanauzisha vitu, lakini ndani ya lile duka, bwana, nje ukiona muonekano wa nje, hata ndani antuka kulikuwa kwenye kupendeza sana. Manake hata tukienda dukani ilifo kuomba Mungu. Dunia inachafuka, dunia inaharibika, haiko gisi venye tuko tunaona na macho ya kinyama, lakini ukiingia ndani kiroho sana, nadhani hata chakula tuwezi tukakula. Lakini mbele ya kutoka kunyumba kwa najitahidi kuomba Mungu, kumuuliza Mungu, kumwambia Mungu wenye naendea, Mungu naendea ni hivi, acha niuze hivi na nirudie kunyumba. Ukifika kunyumba unavitakasa. Nilipofika mwa ile duka, siwe kama walikuwa watu ama ilikuwa ni mizimu. Nilipofika mwa ile duka nikakutanana na mtu alikuwa ndani, alikuwa mwanamke. Nilipokutana na yule mwanamke, wakati niko nauliza mtu mwanamke mwingine naye akakaa nyuma yangu, kisha akamfanyia hivi, anamfanyia. Roho ya Mungu akanifunulia maana yake, akaniambia kama iko na bizu ya kuua mtu, anaambia yule mwanamke nyuma yangu atoke nje juu ataka kuua mtu. Sasa nilielewa, nikafika natoka mara moja, nikaenda nikatoka nje, nikaenda ongea na yule mwetu tulikuwa naye mwale duka, nikamwambia duka haiko ya mzuri, haiko fasi ya kuingia kabisa. Ndio kisi nilimwambia, nikamwambia kumbe ni watu wenyewe wanauanaka, iko sawa wanauanaka ndani. Ndio kisi nilisema. Asa ule mwenye niliongelea hakunijali wala kunihangaikia sana, yani sikujua kama ilikuwa ni klipe moya. Nikatoka kwenye tena nikaenda ingia fasi ingine tena, nao niliona tena nao ni duka kuna jenge gisi tu tunaona tu mabulaya gisi vitu vinajengewa gisi vitu viko. Nikakuta ushanga, bushanga ilikuwa pale yulu, hapa yulu hivi kumeza gisi tunajua msoko si wote gisi vitu vinakuwaka. Bushanga ilikuwa pale yulu, hata kunyumba mabutike unatia mkono pale yulu na ngoa ule wa butike akie kuservire. Bushanga ilikuwa pale yulu, bushanga ilikuwa pale yulu. Mie niligusa bahati mbaya, kama kisi naweza gusa kwa hii Biblia, nagusa tu hivi. Ndugu yangu, bushanga iligeuka nyoka ikaniluma, ililuma hii kidole yangu. Nikalalamika. Pale kulikuwa baba yangu, kulikuwa tate yangu, kulikuwa bakaka yangu, kulikuwa babinamu yangu, kulikuwa batate yangu wawili, mzala baba na mzala mama. Nililalamika, niliita Mungu, sa Mungu alivoyager. Nilalamika, naita Mungu nisaidie. Niliita Mungu nisaidie, niliita baba yangu na habakunisave, hakuna mwenye alinisaidia. Bushanga iligeuka nyoka. We mwenyewe unavalaka bushanga, we mwenyewe unavalaka shenete, we mwenyewe uko navala vya kuvala, vya mkichwa, vya mshingo, vya mu sijui vya mumigulu, vya mumikono, uko atakapendeza, uko atafuta buyana. Mungu alikuumba, alikujua kama uko kiana, haiko ile ndio inaongeza kabuyana. Mungu atuhurumie sana. Haiko ile ndio inaongeza kabuyana. Ngoja tusome katika kitabu cha Mwanzo, Mwanzo 1, Genese 1. Mwanzo 1 inatuambia nini? Mwanzo 1:31 inasema nini? Mungu akaona kila kitu alichokifanya, na tazama ni chema sana. Ikawa jioni, Ikawa jioni, ikawa asubuhi, siku ya sita. Bwana Yesu asifiwe. Mungu aliona kama kazi yenye aliona gisi alikuumba, aliona kama alikuumba bien, alikuumba bien uko deja na buyana yako, alikuumba na buyana yote, aliona kama unasifire, anakuumba mfupi uko sawa, alikuumba mrefu uko sawa, alikuumba munene uko sawa, alikuumba mzungu uko sawa, alikuumba mwembamba uko sawa, alikuumba mweusi uko sawa. Mungu aliona kama kila kitu chenye alikifanya kilikuwa sawa, kitu yote ilikuwa sawa kwako. Kwa nini unaongeza? Unajisumbua na nini ndugu yangu? Siri tu makina dada, unatesekea nini na ulimwengu? Tuko wapasaje, tuko wapita njia. Hiki kimwili hakitenda fasi, kitabakia hapa. Mwili sikudanganye, mwili ni kitu bure. Tuko hiki ni kienvelope, tuko tunaenda, kuna mahali tunaenda. Unaandaa safari yako aje? Safari yako naiandaa namna gani? Niko nakwambia, niligusa tu tena, bahati mbaya haikuwa seme nilifaa kusudi nyende niguse, ikanirukia ikaniluma, nilalamika. Utaweza seme nilikuwa naita Mungu mwenye na voyage. Mungu aliona kama kila kitu venye alikufanya huko bia, alikufanya mweusi huko sawa, alikufanya mwekundu huko sawa, huko mzungu, aliona kama uko sawa. Hivyo ndio bibi yenyewe vinakustahili. Vile ndio venye aliona kama huyu anastahili akuwe hivi. Alijua kama mambo yote yako sawa. Jina la Bwana libarikiwe. Mungu atusaidie wandugu. Mungu atusaidie sana wandugu. Mungu atusaidie na mambo yenye tuko tunafanya. Hakuna mwenye atasema hakujuaka. Uko naenda kushanje visage yenye Mungu alikupa, uona kamata unabadilisha. Unakamata unabadilisha. Bufupi njo siaonaka maraba, akose juu tunavalaka maotalo. Bufupi njo siaona mtu anarefuka ala wa mrefu akwe mfupi juu ya anapenda. Mungu atusaidie sana. Tujitahidi. Njia ya mbingu sio rahisi. Njia ya mbingu haiko rahisi, lakini ni kujikaza katika kila mambo, katika kila njia ambazo tuko tunazienda. Mungu atusaidie sana. Mungu atusaidie tuendelee kusimama. Na jambo lingine kwa ajili ya ba faux pasteur, ba pasteur ya uongo wanakuwa bengi bengi, na tena bako wanakuwa ni munjia ya kila mtu anakuya ni mtakatifu. Kila mtu anakuya munjia ya utakatifu, kila mtu anakuonesha gisi iko bien, manake na macho ya kiroho, macho ya kimwili hauwezi kukomprendre, hauwezi kuelewa inamaanisha nini, hauwezi kuelewa. Mungu atusaidie sana. Mungu atusaidie. Ni hayo machache ambayo nilikuwa nayo. Mungu akubariki wewe ambao utanifata na kutekeleza ambao niko nakwambia. Mambo yenye tuko nao kwa sasa ni kuendelea kusimama ndani ya neno la Mungu, kuendelea kusoma zaidi neno la Mungu na kuendelea kuomba mwelekezo. Mungu atupatie mwelekezo. Saizi vitu havieleweki. Na kuambia ndani ya soko iko sasa niingia msoko wa mizimu, misoko ya kuzimu. Yaani mwenye soko alikuwa pale, alikuwa ananiangalia tu na macho, hakuna kitu kenye alifanya. Na nilijua nabo iko sawa, alikuwa munani moya. Hii ni ufunuo yenye Mungu ananionyesha mahali kwenye tuko tunaenda. Tujitahidi sana tujue kwenye tuko tunaenda na nini tuko tunaenda tunafanya. Haiko tuko na tunazunguruka ovyo ovyo masoko, unaingia unaiona sisi ni Walmart, hajui kenye Walmart inabeba. Unaingia tu unasema si ni Target, si ni Sam's Club, si ni soko fulani. Kwa kweli tuendelee kuomba Mungu sana atupatie madirektive, kwa sababu bila yeye sisi hatuwezi kitu. Hakuna chenye tunaweza tukajifanyia. Jina la Bwana libarikiwe. Shalom, shalom.